Muungano wa wauguzi nchini kupitia katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako umetishia kuwaongoza Wakenya kupinga utekelezwaji wa mpango mpya wa bima ya afya ya SHA kwa madai kuwa Wakenya wanakumbwa na changamoto chungu nzima ya kupokea matibabu kutumia bima hiyo. Ochieng Cynthia na kina cha taarifa hiyo.
Siku 9 sasa baada ya bima ya SHA kuchukua rasmi nafasi ya bima ya afya ya kitaifa NHIF, huku muungano wa wauguzi nchini ukiongozwa na katibu wa muungano huo Seth Panyako kutishia kuwaongoza Wakenya kushiriki maandamano ya kupinga utekelezaji wa mpango mpya wa bima ya afya SHA baada ya malalamishi mengi kutolewa na Wakenya. Panyako akidai kuwa mfumo huo umeleta madhara na changamoto chungu nzima tofauti na ilivyotarajiwa kuwa ingeleta afueni kwa wananchi.
It is obvious that we are going to lead Kenyans in a massive industrial action against the theft that's going on. But I want to be very clear. SHA, what was proposed to be offered to Kenyans, is way superior than NHIF. But it's not being funded because money is going to two or three people. Say they wanted, if you have not registered with that SHIF and SHA, you cannot be treated anywhere in Kenya. So,
Kulingana na Panyako, ingawa bima hii ya SHA ni nzuri, kuna pia baadhi ya maafisa serikalini wanaotumia mwanya katika mpito wa bima hii kupora fedha za Wakenya, huku walalahoi wakisalia na kilio cha kupata huduma muhimu za kiafya.
The problem in this SHIF and SHA is corruption. But the entire program is...
Matamshi ya Seth yanajiri huku kina mama wakikumbwa na changamoto za kupata huduma katika hospitali ya Kakamega, huku wakilazimishwa kulipa ada kabla matibabu hata baada ya hakikisho la katibu wa afya.
Nimeleta mgonjwa wangu hapa, amekujifungua, anapata Linda Mama imeondolewa, sina pesa ya kulipa. Sijui nitaanzia hapo na tulikuwa tumerejesta.
Wakati amekuja kujifungua tumeambiwa hiyo vitu zote hazifanyi kazi na sasa tutahitajika kulipa shilingi 7,400 na shilingi 4. Na tumeambiwa pia akilala inaongezeka na 2,000 kila siku. So tumegwama hapa na hatuna pesa na hatujui tutafanya namna gani.
Pendekezo la bima ya SHA limeibua hisia mseto, huku baadhi ya waathiriwa wakidai kuwa hawakupewa muda wa kutosha wa kutafakari kuhusu mchakato wa bima hii na wala ilani kuhusu mfumo huu haukutolewa kwa wakati. Hivyo wameiomba serikali kuwapa muda kabla ya kukatiza huduma za hospitalini. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.